Kwa swali lako, kwa maana kwamba mchezaji anatoka kwenye ligi ambazo ni bora, labda akapita Ufaransa, anakuja Tanzania, labda amepita Saudi Arabia. Kitu kimoja tu ambacho kinaweza ikakuonesha kwamba mchezaji huyu amefaulu ama hajafaulu ni age factor. Unatazama umri wake na mazingira makubwa ya yeye kuja Tanzania, amekuja akiwa na miaka mingapi? Ukijaribu kumwangalia Cherki hapa, takriban anaelekea miaka 30 sasa, takriban miaka 29. Sasa miaka 29 unakuja Tanzania, maana yake kwenye level ya kimataifa ya international competition in the highest level performance ameshaivuka tayari, kwa sababu alitakiwa kucheza Ulaya na kusubiri miaka yake mitatu minne ya mwisho ili aweze kuhitimisha career yake. Lakini unapomwona mchezaji kwenye umri huu, level yake, anakuja Tanzania, maana yake nini? Kuna uwezekano mkubwa kwa umri huu kula alikokuwa ameshaferi. Hii ndio definition halisi ya kwamba ulikokuwa umeshaferi, unakuja Tanzania kuangalia kama unaweza uka-upgrade kiwango chako uweze kupata pesa na uweze kurudi nyumbani. For instance, amekuja Tanzania akiwa na miaka 29. Kama anaweza akaperform vizuri, maana yake atatoka Tanzania akiwa na miaka 31, 32, miaka ambayo ni ngumu sana tena kurudi labda pale Ufaransa kwenye klabu kama AS Monaco, kwenye klabu kama Lille, kwenye klabu kama AC Nantes, kwa sababu tayari umri wako unakuwa umeshakwenda. Maana yake nini? Unapoangalia age factor, unaangalia consideration ya umri, hiyo ndio inakupa determination ya kwamba huyu mchezaji aliko anakuwa ameshafeli. Na bahati nzuri Dar es Salaam Young Africans walishatupa mfano mmoja, kama unakumbuka, aliwahi kuja kiungo fundi sana, kapita Newcastle United, kama unamuona, kama unamkumbuka, anaitwa Gael Bigirimana, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora sana, lakini tayari alikuwa amekuja kumalizia, ndio maana amepita, pamoja na kwamba alikotoka palikuwa ni pakubwa, bado hakuweza kudeliver for the excellent kwenye timu. Lakini bahati mbaya ama nzuri, Dar es Salaam Young Africans wanamtafuta mchezaji ambaye ana ubora mkubwa kwenye kufunga magoli, ndio maana ukiziangalia hizi namba za timu tatu alizopita zinakuonesha kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye ana uwezo wa kufunga magoli na kuisaidia timu. So kwenye swali lako, kama mchezaji anaweza akatoka Ulaya akiwa na miaka 22, alikuwa anacheza kwenye vilabu, labda anacheza Aston Villa, not tusivitaje vile vilabu vya daraja la kwanza, vile vilabu ambavyo vinacheza ligi kuu, tuangalie hivi vilabu vya kawaida vya chini, labda uende pale Uingereza, mchezaji anacheza Cardiff, anacheza Sheffield Wednesday, anacheza kwenye vilabu vya kawaida kama Portsmouth. Ukimwona mchezaji anatoka na umri huo anakuja Tanzania, hapo ndipo unaweza ukadetermine kwamba hapa hamna garasha. Lakini ukimwona mchezaji anarudi akiwa na miaka 39, 30, maana yake kula alikokuwa safari yake ya mpira imeshaisha. Anakuja tu kuangalia kwamba nikamalizie career yangu, niweze kuchukua pesa, niweze kwenda kwenye mambo mengine. Kwa umri aliyokuja nao Tanzania, maana yake kule alikuwa sio mtu ambaye ni most wanted, kwa maana ya kwamba alikuwa anahitajika zaidi, kwa sababu angehitajika zaidi wala usingemwona anakuja Tanzania, maana yake angeenda kwenye mataifa mengine, kwa sababu umri wake ndio wa mwisho mwisho kwenda kumalizia career yake.
Ndio, tule mafanikio yake ni yapi kwenye vilabu vyote ambako